Hatimaye kituo cha kufua umeme cha Pangani chapata hitilafu. Shirika la umeme nchini TANESCO limesema kuwa kituo chake cha kufua umeme cha New Pangani kimepata hitilafu kwenye mitambo yake, hivyo kusababisha kituo hicho kushindwa kuzalisha jumla ya megawati 68 na kupelekea upungufu kwenye gridi ya taifa. Shirika la umeme Tanzania TANESCO limesema mikoa inayoathirika na hitilafu hiyo ni pamoja na Tanga, Kilimanjaro, Arusha na kwamba tayari wataalamu wake wanaendelea na matengenezo yanayotarajiwa kukamilika baada ya siku 5. Ni taarifa kutoka huko Tanga. Hatimaye kituo cha kufua umeme chapata hitilafu. Shirika la umeme nchini TANESCO limesema kuwa kituo chake cha kufua umeme cha New Pangani kimepata hitilafu kwenye mitambo yake, hivyo kusababisha kituo hicho kushindwa kuzalisha jumla ya megawati 68 na kupelekea upungufu kwenye gridi ya taifa. Hatimaye mchungaji Kenya kushtakiwa kwa mauaji na ugaidi. Paul Mackenzie, mwanaume kutoka nchini Kenya anayejiita mchungaji, anashtakiwa kwa mauaji ya ugaidi kuhusiana na vifo vya zaidi ya watu 400 ambao miili yao ilikutwa katika makaburi ya Halaiki. Kiongozi huyo wa ibada alikamatwa mwezi Aprili mwaka jana baada ya kugundulika kwa mamia ya miili ya wafuasi wake wamezikwa kwenye makaburi. Waendesha mashtaka nchini Kenya wamesema kuwa sasa wana vithibitisho vya kutosha na mwanaume huyo na watu wengine 94 wanashtakiwa katika mahakama huko Malindi siku ya kesho. Miili ya watu 429 wakiwemo watoto ilifukuliwa kutoka kwenye eneo la makaburi katika msitu wa Shakahola uliopo takriban masaa mawili magharibi mwa Malindi. Taarifa zilieleza kuwa miili mingi ilionekana kufa kwa njaa, lakini baadhi ikiwemo ni miili ya watoto huenda ilifanyiwa ukatili. Bwana Paul Mackenzie anatuhumiwa kuwashawishi wafuasi wake wa kanisa la Good News International kuhamia katika msitu huo, kufunga kwa njaa kwa mwisho wa dunia unakuja ili waweze kufika mbinguni. Paul Mackenzie alijipatia mwenyewe nafasi hiyo ya uongozi wa kanisa. Amekana kuhusika na vifo hivyo, huku akidai kuwa alifunga kanisa lake mwaka 2019. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Paul Mackenzie, mwanaume kutokea Kenya anajiita mchungaji, anashtakiwa kwa mauaji ya ugaidi kuhusiana na vifo vya zaidi ya watu 400 ambao miili yao ilikutwa katika makaburi ya Halaiki. Hatimaye jeshi la Rwanda lamuua kwa kumpiga risasi askari jeshi wa DRC. Jeshi la Rwanda limetangaza kumuua na kumpiga risasi askari jeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwakamata wengine wawili baada ya kuvuka mpaka na kuingia nchini Rwanda. Hayo yanajiri huku kukiwa na mauaji yanayoendelea kuripotiwa mashariki mwa nchi ya DRC. Jeshi la Rwanda limefahamika na kusema kuwa wanajeshi hao watatu walikuwa na silaha moja aina ya AK47 na risasi 105 baada ya kuvuka kupitia mpaka wa Rubavu unaopatikana Goma, lakini alisema kuwa hakuna askari jeshi hata mmoja aliyejeruhiwa kwa upande wa Rwanda. Kiongozi mmoja katika jeshi la DRC amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, akieleza kuwa haijulikani kama walikuwa wanajeshi wa kundi la Wazalendo au jeshi la DRC FARDC. Hiyo ni taarifa kutoka kwa nchini Rwanda. Hatimaye jeshi la Rwanda lamuua kwa kumpiga risasi askari jeshi wa DRC. Jeshi hilo la Rwanda limetangaza kumuua na kumpiga risasi askari jeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwakamata wengine wawili baada ya kuvuka mpaka na kuingia nchini Rwanda. Hapa nawaletea mchezaji anaitwa Pa Omar Jobe, sajili wa Simba Sports Club msimu huu. Pa Omar Jobe huyu ni mshambuliaji ambaye anaonekana hana uzoefu na soka la Afrika, akiwa ametumika muda mwingi nje ya bara hili la Afrika. Timu iliyompa mafanikio zaidi ni Sheikh Jamali ya Bangladesh ambayo aliitumikia kwenye michezo 88 na kufunga mabao 10 tu. Kuanzia hapo ametumika kwenye timu 4 tofauti: Zenit, Neyman Gom, Shekija na Stuga.
Akiwa amefunga mabao 5 tu kwenye timu zote, lakini akiwa amecheza mechi 2 za timu ya taifa ya Gambia. Ni mchezaji aliyesajiliwa na timu ya Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania, Pa Omar Jobe. Huyu ni mshambuliaji ambaye anaonekana hana uzoefu na soka la Afrika, akiwa ametumika muda mwingi nje ya bara hili la Afrika. Timu iliyompa mafanikio zaidi ni Sheikh Jamal ya Bangladesh, ambayo aliitumikia kwenye michezo 88 na kufunga mabao 10. Na hatimaye uongozi wa timu ya Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam umethibitisha kuachana na washambuliaji wake wawili, Moses Phiri, mchezaji anayetokea katika taifa la Zambia, na Jean Baleke, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jean Baleke anaondoka katika klabu ya Simba Sports Club msimu huu akiwa na mafanikio tayari, akiwa amekwisha pachika goli 7 katika ligi ya soka nchini Tanzania NBC Premier League, huku Moses Phiri yeye akiwa ameshapachika mabao 3 katika ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, ligi ya nchini Tanzania. Moses Phiri na Jean Baleke ni wachezaji waliokuwa wakitumikia klabu ya Simba Sports Club na wametoka kuitumikia katika kombe la Mapinduzi lililochezwa huko Zanzibar, na Simba Sports Club kupoteza katika mchezo wa fainali dhidi ya Mlandege kwa kulala kwa goli 1-0. Timu ya taifa ya Mali. Lakini mambo yamekuwa tofauti sana na matarajio ya wanamali wengi. Pengine profile ya goalkeeper wa Dar es Salaam Young Africa Djigui Diarra ndiyo imempa nafasi ya kucheza katika kombe la AFCON. Kutoka jiji la Dar es Salaam, Dar es Salaam Young Africa hadi kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mali sio kitu cha mchezo. Profaili kubwa ya klabu iliyotoka Dar es Salaam Young Africa plus mafanikio ya kombe la shirikisho, lakini akiwa ndiye golikipa namba 1 kwa ubora NBC Premier League, ligi kuu ya nchini Tanzania, moja kati ya ligi bora namba 2 kwa ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini pamoja na kupata nafasi jana, alionyesha performance kubwa na ya ajabu sana. Waandishi wote wanaofuatilia AFCON huko Ivory Coast wanapomzungumzia performance ya Djigui Diarra, golikipa wa Dar es Salaam Young Africa, basi lazima uhitaje klabu hiyo ya Dar es Salaam kutoka Tanzania. Maana yake ukiwa na wachezaji wazuri ndio brand yako inazidi kuwa kubwa. Aziz Ki Stefan jana akacheza dakika 80, Djigui Diarra akacheza dakika 90. Ukisema mchezaji kaenda kuitumikia taifa lake, hii ndiyo tafsiri yake sasa, sio kwenda kukalia mbao za benchi. Djigui Diarra ni nyota wa Afrika ya Mashariki. Ofa zitashuka zaidi katika klabu yake ya Dar es Salaam Young Africa ya nchini Tanzania.